Alafu hata umeongelea hivyo ukanikumbusha Pastor Kanyari bana.
Kanyari.
Anawadhibiwa pale TikTok. Anawadhibiwa mbaya sana.
Hey.
By the way, issue ya mapastors wa Kenya, shida imekuwa nini by the way?
Kenya, Kenya mimi nashuku Kenya as in like we don't take, as in most of the people they call themselves wanajiita Christians. They're not really Christians. They're just people going to church. Unaona? That's an identity. Unaona? Most Kenyans, they define Christianity in a very weird way. Unaona? Yaani hao ni kama tu sijui tusemaje yani. Yaani tume lose network manzi. Kama ule
Wewe unaona kaka Christianity ni nini? Huko uliza Christianity.
mimi personally Christianity, as long as you believe in nini? Like a Christian is a person who believes in Christ, unaona? Who believes in Christ, who walks through the path of Christianity.
So going to church every day, does that mean you are a Christian?
Unaona? Nah, no.
Yeah.
Living the life as a Christian, and living the life means practicing the faith, unaona?
Yeah.
Diligently. Hiyo inaanza kwa integrity, unaona? Na ukiangalia watu wenye wanasema ati oh, ati Christian nini, penye msee mpaka anaomba kwa kamera. Unaona wale watu wanaombanga si mnawajua? Mtu anaomba mpaka analia kwa kamera manzi, lakini if you look what he does, integrity manzi iko chini. Kwanza we need in this country, we need integrity.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Manzi. It's so sad, eh?
Tukiwa kwa hiyo issue bado ya church, hiyo ya church, unajua hii period kumekuwa na vitu mob sana zinaendelea kwa country, eh? Wa politicians wanatumia church to get to the people, unaona? Na for example watu walikuwa wanaenda kwa makanisa, oh, wanalia makanisa, wanapiga magoti, wanakaa chini waombewe, wakisema tutawatendea hivi tukiingia pale. Alafu wakiingia pale wanageuka wanakuwa nyoka, eh?
Hey, by the way, umenikumbusha nani?
Eh.
Kuna this guy nani Traore, our general, the most loved president in Africa.
Yeah.
That guy, huyu the Sheikh sijui ni wa the Dubai, eh, kutoka hicho ni the Prince of UAE.
Eh, Sheikh Mahmoud.
Yeah, ali offer 200 mosques in nini like in Burkina Faso.
Burkina Faso.
Yupo, do you know what our president said? Hiyo president alisema manzi, you know, we thank you for the offer, but we need schools and hospitals. Unaona? We imagine kama ingekuwa mtu mwingine hapa hivi, unajua si angekimbia sana kama mtu angesema tena nataka churches. Si angesema lete fund.
Lakini unajua hizi kanisa tunafaa.